La daa. Kwa hiyo nikajua tu kwamba huyu mzee lazima atoke nje huko apunge upepo kidogo.
Ni kweli kule kwetu tulikotoka na huku tofauti.
Eh, bwana.
Huku kwenu joto.
Ya, mimi najua watu wa mikoani hamwezi mkahimili joto la huku daa bwana. Eh.
Hivi dada yako Meli yuko wapi na amekuaga anaenda wapi?
Dada Meli, niseme tu kiufupi, sijui kama yupo ama katoka, kwa sababu hili geti sijamfungulia mtu yeyote. Hakuna mtu yeyote aliyetoka nje. Kwa hiyo nahisi anaweza akawa ndani kwenye vyumba vyao. Ndio.
Hata bosi wako hujaonana naye?
Kuhusiana na bosi, sijui kama yupo ama katoka. Kama nilivyokueleza mwanzo, hakuna mtu yeyote aliyetoka kwenye hili geti na sijamfungulia mtu yeyote geti. Kwa hiyo sielewi mzee wangu, nisije nikakudanganya ukasema Sele muongo siku nyingine.
Basi mimi natoka.
Haya, sawa mzee. Haya basi sawa mzee wangu.
Asante.
Haya.
Naomba ruhusa bwana.
Unatoka tu.
Wewe kweli?
Wewe. Sawa mzee.
Muulizia Meli.
Muulizia Meli. Sasa unamuulizia Meli. Mimi na Meli wapi na wapi? Eh? Afu isitoshe watu waliotoka mikoani wana matatizo sana. Hawawezi kukaa kwenye joto. Meli hayuko nje wala atakuwa kashajichanganya huko.
Mume wangu. Mume wangu.
Nakusikia.
Hebu angalia.
Mimi nakusikiliza tu.
Umechoshwa na maneno yangu? Unanidharau sana.
Hapana, siwezi kukudharau mke wangu. Nikudharau nini?
Mimi nataka kunichoka mume wangu, mimi siwezi kuchoka. Watoto ni wa kwetu. Hivi unajua hawajarudi? Mpaka huyo Madu mwenyewe hajarudi mpaka saa hizi.
Hata mimi inaniumiza kichwa sana hicho. Na hilo la kusema kwamba sijui ukiongea au una maneno, la hasha. Ni haki yako.
Mimi nikiongea, Mama Du naongea sana. Mama Du sio una mdomo. Sasa unajionea mwenyewe.
Simaanishi hivyo. Tumetulia. Tumetulia lakini tuna mawazo ya kweli. Tuwaone. Mama yako pressure tu kwa kweli.
Nipo mbele vizuri. Labda mawazo yangu.
Tangu ulipotoka. Tangu ulipotoka. Wewe umeondoka hujaaga. Dada yako naye katoka katika mazingira ya kutatanisha, naye pia hajaaga. Kwa hiyo mimi hapa sina moja, sina 11. Sijui hata mmeenda wapi. Au mmetoka pamoja?
Hapana, nitoka mwenyewe.
Hivi geti hapo pa kufungulia nani?
Geti kanifungulia Sele. Sele ndo kanifungulia geti.
Kufungulia Sele.
Ndio.
Maana hatujasikia hata ngongoro ngongoro.
Sele nimemkuta pale, nikagonga kanifungulia.
Unaona mume wangu?
Kama atakuwa amepata marafiki, atarudi. Lakini mimi niliondoka nikielekea kule ofisini. Kuna vikazi nilikuwa nimeenda kumalizia. Kama atakuwa amepata marafiki, atarudi.
Sawa. Tunakuelewa. Basi mimi nafikiri baadaye utaangalia mishikaki mtaani.
Mimi kwanza mishikaki wako kweli sina. Tumwite dada hapa tuite. Maana yule kashanichanganya. Mimi nimejua katoka na ndugu yake, kumbe katoka peke yake. Uone kama kuna kizungumkuti hapa.
Kisha kwambia yule ni mkubwa, inawezekana kapata rafiki. Mke wangu sichokijua mimi hapa.
Sawa.